Pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, uweze kukua na kufika kama, uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema ushindi, fikra ama akili, uwanja wa vita ama uwanja wa mapambano, na tumekuwa tukichambua silaha za vita vyetu. Tulikwisha kuangalia silaha tatu katika vipindi vilivyopita, na siku ya leo tutaanza kuangalia silaha ya nne ambayo ni ngao ya imani, ambao ukielewa haya ambayo tutazungumza kipindi cha leo, na kama hatutamaliza tutazungumza na kipindi kinachofuata cha kesho, ninaamini kabisa utakuwa katika uwanda ambao ibilisi hawezi kucheza na wewe. Kwa hiyo kaa mkao, kaa tayari, fungua moyo wako, kuwa makini, uweze kusikiliza, uweze kuona, uweze kupokea. Kumbuka tu kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo nao kuunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Nakupa hongera sana sana. Kumbuka tu unapoenda kumwalika mtu asikilize na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, anza kwa kumpa ushuhuda. Ushuhuda wa nini? Ushuhuda wa maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na nini kimebadilika baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Hakuna kitu kilicho na nguvu kama ushuhuda. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana, usiache, usichoke, endelea kuomba, endelea kusimama nasi. Na kumbuka unavyoombewa wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, omba sasa na Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11. Vifungu hivyo vya neno pia unaweza kuvitumia kujiombea wewe mwenyewe. Kwa wasikilizaji wote mnaonisikiliza, hivi vifungu unaweza kuvitumia ukajiombea wewe mwenyewe na ukapata uelewa na ufunuo kama vile ambao mimi nao uelewa na ufunuo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu natumia vifungu hivyo hivi vya neno kujiombea mwenyewe, na kwa maana hiyo na wewe unaweza kuvitumia kujiombea mwenyewe na ukapata matokeo makubwa. Na mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Sasa hivi walao tunafika takriban mikoa 7, lakini naamini kabisa kwa watu wengi wakiendelea kushiriki tutaweza kufikia taifa zima la Tanzania. Kumbuka kwa sasa nadhani vipindi vya Neema na Kweli ndio vipindi pekee ambavyo vinaruka kwenye redio kila siku, na vyote hivi vinawezeshwa na wewe ambao umeamua kuwa mtii, umeamua kutembea katika upendo, umeamua kudhihirisha kwamba kweli wewe umebarikiwa, na umeamua kufungua mlango kwa ufalme wa Mungu pamoja na neema ya Mungu kuhudumia katika fedha na uchumi wako. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tulianza wiki iliyopita kuchambua silaha za vita vyetu, na wiki hii tunaendelea na uchambuzi huo, na wiki hii nadhani ndo tunahitimisha mfululizo wa somo hili na tayari kuanza somo jingine. Lakini kumbuka kwenye Waefeso 6 mstari ule wa 10, kama umesahau, mpaka wa 16 nitasoma. Anasema kumbuka nilikwambia anavyoanza Waefeso 6:10, maana yake ni kwamba Mtume Paulo anahitimisha. Maana yake anasema hatimaye. Kwa hiyo akisema hatimaye, maana yake anasema haya ambayo nataka kuanza kuyaandika ama kuyazungumza hapa lazima yazingatiwe katika muktadha wa kila kitu ambacho tumekizungumza kuanzia mstari ule wa kwanza ama kuanzia mwanzo wa waraka wangu. Na kwa maana hiyo huwezi ukayasoma haya alafu ukaacha kuzingatia yale yaliyozungumzwa katika waraka mzima. Kwa hiyo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda Kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Sasa anatuambia hapa, of course kulikuwa ameanza na kweli kama silaha ya kwanza, alafu akaja na haki kama silaha ya pili, alafu akaja na injili ya amani kama silaha ya tatu. Kwa hiyo ngao ya imani ni silaha ya nne. Na nilikwambia katika zile silaha ziko saba kama tulivyoona. Tuliona kuna haki, kuna kweli, kuna haki, kuna injili ya amani, alafu kuna imani yenyewe, kuna chepeo ya wokovu, alafu kuna upanga wa Roho ambao neno la Mungu na kuomba katika Roho. Na nikakwambia hizi silaha zimegawanyika makundi mawili. Kuna ambazo zinatumika kwa ajili ya kujihami, kujilinda, na kuna ambazo zinatumika kwa ajili ya kushambulia. Sasa hii ngao ya imani ni silaha ambayo inatumika kwa ajili ya kujihami. Na anasema hii ngao ya imani ina uwezo wa kuzima mishale yote ya yule adui. Sasa mishale yote ya moto, nimesahau neno, mishale yote ya moto ya yule adui. Kwa kuwa Mtume Paulo ameamua kutumia picha ama alama ya mavazi ya kivita ya askari wa Kirumi, ukisoma kwenye historia utaona kwamba ngao walikuwa wakiitumia hawa askari wa Kirumi ilikuwa ni ngao ambayo of course ni kubwa, lakini pia imeveshwa ngozi. Imeveshwa ngozi, iwe ngozi ya ng'ombe, ngozi ya mnyama. Lakini pia kikubwa alichokuwa wanafanya kabla ya kwenda vitani, hii ngao walikuwa wanaziloweka kwenye maji. Kwa hiyo ina maana wanapokwenda kupigana, hizi ngao zina unyevunyevu kwa sababu ile ngozi imefyonza ama imenyonya maji. Na kwa maana hiyo adui wanapopiga mishale ambayo ilikuwa imechomekwa kwenye nta, alafu inawashwa moto. Kwa hiyo ina maana inavyoachiliwa inakuja ina moto. Kwa hiyo ikipiga kwenye ngao, kwa kuwa ngao ile ngozi na maji na unyevunyevu, ile mishale inazimika, ama moto ule ulio kwenye mishale unazimika. Ndio dhana ambayo Mtume Paulo anazungumza, na anasema ambayo mnaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Sasa hilo nisema ni muhimu uweze kulielewa. Kwa hiyo now tunasema, kwa hiyo ngao ya imani, huo unyevunyevu tunaupataje? Unyevunyevu tunaupata kwa kuhakikisha kwamba sio tu, kwa sababu imani hii ni zawadi uliopewa ulipozaliwa mara ya pili. Lakini ili hii imani iweze kufanya kazi vizuri, lazima ichanganyikane na neno. Ukisoma Waebrania 4 mstari wa 2 anasema lakini lile neno walilolisikia ama ile habari njema haikuwafaidia kitu kwa sababu ya kuchanganyikana na neno ndani yao walilolisikia. Kwa hiyo lazima imani yako ichanganyike na neno. Na tunafahamu neno kulingana na Waefeso 5:26 na ukaenda kwenye Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 11, neno ni maji. Kwa hiyo ina maana pia unapokuwa ukisoma neno na kulitafakari neno na kulikiri neno, maana yake ni kwamba ngao yako unakuwa umeeleweka kwenye maji. Sasa baada ya utangulizi mfupi, turudi kwenye kitabu. Kumbuka anazungumza yote haya kutoka kwenye kitabu kinaitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Na nikakwambia kama hauna nakala yako, hakikisha umepata nakala yako. Ni vizuri ukawa na hii nakala ili hata baada ya siku kumaliza hili somo, wakati mwingine unaweza ukarejea. Yes, najua masomo yako kwenye YouTube, yako kwenye Telegram, unaweza kurejea wakati wote, lakini unaonaje ungerejea ukisikiliza na kusoma? Kwa sababu kumbuka kwenye Mithali 4:20 hadi 23, 23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Lakini mstari wa 20 hadi wa 22 anakueleza namna ya kulinda, kwamba neno lisiondoke katika macho yako, lisiondoke katika masikio yako, katika moyo wako na kwa maana yako katika kinywa chako. Kwa njia moja hapo Yesu unasikiliza mafundisho kama haya, lakini njia nyingine ni kusoma. Kwa hiyo katika kitabu chetu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho, tunapoanza kuzungumzia ngao ya imani, niliandika hivi: rafiki, ngao ya imani ni sehemu muhimu sana ya silaha za Mungu ambazo tunapaswa kuvaa ili kupinga hila za shetani. Na kumbuka, unatakiwa uvae silaha zote saba, usitumie silaha zote saba, uweze ukatumia tu kipande. Kwa hiyo anasema silaha hii imeainishwa katika Waefeso 6:16 kama tulivyosoma. Kazi kuu ya ngao ya imani ni kuzima mishale yote yenye moto ya yule adui. Mishale hii inawakilisha mawazo yote maovu yanayotoka kwa adui ili kutuingiza katika shaka, hofu, kutokuamini na tamaa. Kwa hiyo mishale ya adui ambayo anaturushia ni mawazo potofu, mawazo ambayo lengo lake ni kutuingizia nini? Kutuingizia shaka, kutuingizia hofu, kutokuamini pamoja na tamaa. Sasa anasema hivi, shetani hutumia hila Shetani hutumia hila hizi ili kuondoa ama kutuondoa kutoka katika nafasi yetu ya ushindi ndani ya Kristo, na hivyo kututumbukiza katika mkanganyiko unaosababisha tuenende kwa kufuata milango mitano ya fahamu badala ya kuenenda kwa imani.
yaani kwa kufuata neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo kuvaa ngao ya imani ili kupinga na kushinda mashambulizi haya. Sasa twende taratibu. Tunasema kwamba lengo la hii mishale ya adui, haya mawazo ambao of course anataka kupanda shaka, anataka kupanda hofu, anataka kupanda kutokuamini pamoja na tamaa katika moyo wako. Lengo lake ni kukutoa kwenye nafasi yako ya ushindi. Kumbuka wewe uko ndani ya Kristo. Kristo aliposhinda na wewe umeshinda. Kristo alipoketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba na wewe umeketishwa pamoja naye. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mkristo ni mshindi siku zote. Kwa kazi ya adui, kazi ya ibilisi ni kujaribu kuingiza mawazo, ama anatumia hila kutuletea mawazo ambayo yatatuingizia mkanganyiko, yatatuchanganya, kisha yatatufanya badala ya kuenenda kama watu wa rohoni, tunaanza kuenenda kama watu wa mwilini. Badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu pamoja na neno lake, tunaanza kuongozwa na milango mitano ya fahamu. Hilo ndio lengo lake. Na akiweza na kutupata na kutufanya tuanze kuongozwa na milango mitano ya fahamu, maana yake ni kwamba tumeshindwa, kwa sababu Ibilisi pamoja na kwamba ni kiumbe wa rohoni, lakini anatenda kazi katika kuwaandaa wanadamu katika damu na nyama. Lazima ulielewe hilo rafiki. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji milango yako mitano ya fahamu ili kukupenyezea uongo wake. Kwa hata akikuletea wazo katika akili yako ama akapanda wazo katika moyo wako, hilo wazo ili liweze kufanya kazi lazima atumie milango mitano ya fahamu: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Ndivyo anavyo operate siku zote. Kwa hiyo Ibilisi akiweza kukutoa rohoni akakuleta mwilini, lazima akutandike, lazima akulabue. Lakini ukiweza wewe kumtoa mwilini ukamrudisha rohoni, kwa maana ukikaa katika neno, lazima umbamize, lazima umchakaze. Kwa hilo analijua vizuri kabisa. Na Wakristo wengi kwa bahati mbaya hawalijui hilo. Kwa hiyo wanajaribu kupambana na ibilisi mwilini na wala sio kupambana na ibilisi rohoni. Kumbuka, mwilini ni uwanja wa nyumbani wa ibilisi. Lakini katika roho maana yake ni kwamba, nikizungumzia katika roho maana yake ni katika Roho Mtakatifu, maana yake ni uwanja wako wa nyumbani wewe. Kwa hiyo sasa swali ni hili, unataka kupambana na ibilisi ukiwa wapi? Ugenini ama uwanja wa nyumbani? Wapi una uhakika wa kuwa na ushindi zaidi, ugenini au uwanja wa nyumbani? Tunafahamu jibu ni kwamba uwanja wa nyumbani maana yake unakuwa una nafasi kubwa ya kushinda. Sasa ni muhimu kuelewa kuwa imani tunayozungumzia hapa sio imani katika imani yetu wenyewe, bali ni imani katika Yesu Kristo. Anasema Yesu Kristo ndiye msingi wa imani yetu na kupitia kwake tuna uhakika wa kushinda vita vyote vya kiroho. Imani katika Yesu Kristo inatupa ujasiri na nguvu ya kushinda hila zote za adui. Sasa namaanisha nini ninaposema imani katika imani yako? Wakristo wengi wana imani katika imani yao, ni maana yake ni hii kwamba ni kuwa na imani katika matendo yako mwenyewe, kuwa na imani katika juhudi zako mwenyewe. Kwa mfano, umefunga ama umetoa ama umeomba masaa matatu manne. Kwa hiyo unaanza kuwa na ujasiri, kwa kuwa nimeomba masaa matatu, kwa kuwa nimefunga, kwa kuwa nimetoa, basi nitafanikiwa. Hiyo ni kuwa na imani katika matendo yako. Unasema sasa hayo matendo yana nafasi gani? Hayo matendo ni kitu tunaita chombo cha kukuwezesha wewe kuachilia imani yako. Kumbuka, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Na kwa maana unapochukua hatua, hiyo hatua unaichukuaje? Unaichukua kwa kusema, unaichukua kwa kuomba, unaweza ukaichukua kwa kutoa, unaweza ukaichukua kwa kufunga, au kwa njia nyingine yoyote ile ambayo umeamua. Ndio maana mtu ambaye amekuwa labda amepata changamoto ya kutembea na anatumia fimbo ya kutembelea gongo, tunapomuombea, baada ya kumwombea tunaambia chukua hilo gongo linyenyue juu. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba anaachilia imani yake, kwamba anaamini uponyaji, nguvu ya Mungu imemwingia. Na kwa hiyo kwa kitendo cha yeye kunyanyua gongo juu, maana yake ni kwamba anakuwa ameingiza imani yake kazini, na hiyo imani inasababisha nguvu ya Mungu ilete udhihirisho. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo sasa watu wengi badala ya kuona kwamba matendo yao ni chombo cha kuachilia, point of contact for releasing their faith, kwamba ni chombo cha kuachilia imani yao, wanakuwa na imani katika matendo yao badala ya kuwa na imani katika Yesu Kristo. You see, kinachonipa uhakika neno la Mungu litafanya kazi kwa niaba yangu, kinachonipa uhakika maombi yangu yatajibiwa, kinachonipa uhakika matoleo yangu yataleta matokeo, kinachonipa uhakika kufunga kwangu au kukesha kwangu kutanipa matokeo, ni kwa sababu ya imani yangu katika Yesu Kristo, sio kwa sababu ya hayo matendo. Hayo matendo yanaambatana na imani yangu. Ndio anasema imani pasipo matendo. Maana yake nini? Imani kwanza, alafu matendo baadaye. Sio matendo alafu ndo imani. Okay. Kwa hiyo tunasema hivi, tunapokuwa na imani thabiti katika Yesu Kristo, tunaweza kusimama imara dhidi ya shetani na kushinda mashambulizi yake. Kwa bahati mbaya, Wakristo wengi wana imani katika maombi ya vita kuliko kuwa na imani katika Yesu Kristo na kile alichokifanya.
Na hili tumeliona sana. Tangu dhana ya the so called maombi ya vita imeingia, watu wengi, Wakristo wengi wamekuwa wanatumia muda mwingi sana kufanya maombi ya vita kuliko kusoma neno, kuliko kutafakari neno na kuimarisha imani yao katika Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, wana ujasiri zaidi katika maombi ya vita kuliko kuwa na ujasiri katika kile ambacho Yesu Kristo tayari amekwisha kukifanya. Kumbuka, Yesu Kristo ameshinda, na ushindi huo alioshinda ni kwa niaba yako, sio kwa niaba yake mwenyewe rafiki. Lazima ulielewe hilo. Yesu hakushinda kwa niaba yake mwenyewe. Yesu hakuwa na matatizo yote. Kumbuka, Yesu ni mwana wa Mungu milele, alikuwa mbinguni, amekaa na baba yake, ana wakati mzuri, lakini akaamua kuchukua mwili, kuvaa mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo yote aliyoyafanya katika mwili wa mwanadamu yalikuwa ni kwa manufaa ya mwanadamu, sio kwa manufaa yake mwenyewe. Ni muhimu sana ukalielewa rafiki. Kwa hiyo achana na hii dhana ya kwamba Yesu aliyafanya yeye kama yeye, kwa niaba yake yeye, kwa manufaa yake. No, kila kitu alichokifanya alifanya kwa niaba yako na alikifanya kama wewe. Kwa lugha nyingine alichukua nafasi yako. Kwa lugha ya kithiolojia inaitwa vicarious. Vicarious maana yake ni kwamba unaingia kwenye nafasi ya mwingine alafu unatenda kama yeye. Ndilo ambalo Bwana Yesu alilifanya, kwamba alikuja duniani akavaa mwili, akachukua mwili, inaitwa incarnation katika lugha ya kithiolojia, na kupitia mwili huo basi akaenenda kama wewe, akafa kama wewe, na kila kitu alichokifanya alikifanya kwa niaba yako wewe. Ili nini? Ili kuhakikisha kwamba wewe unarudi katika uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yote, lakini unarudi pia katika nafasi ya kutawala, kwamba uweze kutawala kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia utawale kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, Mwanzo 1:26, Mungu alivyokuumba alikuumba ili wewe uweze kutawala. Kwa hilo ni muhimu sana ukalielewa rafiki, ni muhimu sana likakaa ndani mwako na ukatoa, ukahamisha imani yako kutoka kwenye matendo yako na imani yako ikajikita kwa Yesu Kristo. Sasa baada ya kusema hayo, nasema hivi rafiki, imani yetu katika Yesu Kristo haijengwi tu juu ya mamlaka na uwezo wa nguvu zake, bali pia juu ya kazi yake kamilifu pale msalabani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, imani yetu katika Yesu Kristo kwa upande mmoja inamwangalia Yesu Kristo na mamlaka yake na nguvu zake, lakini pia kwa upande mwingine inaangalia kile ambacho amekifanya pale msalabani. Si kuna Wakristo wengi kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo hakuna mchango wowote katika maisha yao. Kwa lugha nyingine, kwao hawaoni kama kuna faida yoyote zaidi ya kwamba tumemwamini Yesu, tumeokoka, tunakwenda mbinguni, imeishia hapo. Lakini hawaoni kwamba kama nilivyokueleza hapo awali kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kila kitu alichokifanya sio tu kwamba alikifanya kwa niaba yako, lakini pia alikifanya kama wewe. Na kwa maana hiyo chochote alichokipata ni wewe umekipata, aliposhinda ni wewe umeshinda. You see, alipofufuka maana yake ni wewe umefufuka. Ndio maana anasema alipokufa msalabani ni wewe umekufa msalabani. Kwa hiyo rafiki, ni muhimu sana ukaweza kulielewa hilo. Kwa hiyo anasema, ndio maana anasema wakati Yesu aliposema imekwisha katika Yohana 19:30 alithibitisha kwamba amemshinda shetani, dhambi na mauti. Kwa hiyo Yesu aliposema imekwisha, kusoma Yohana 19:30, aliposema imekwisha maana yake ni kwamba alikuwa anathibitisha kwamba kweli amemshinda nani? Amemshinda shetani, ameshinda dhambi na ameshinda mauti. Anasema ushindi huu unatuwezesha kumpinga shetani kwa ujasiri na bila woga, tukijua kwamba nguvu zake zimevunjwa na kwamba tuko huru kutoka katika Kristo Yesu. Tazama waraka wa kwanza Yohana 3:8 na Waebrania 2:14-15. Ngoja nielezee haraka haraka. Waraka wa kwanza Yohana 3:8 anasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa maana anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Alafu ukienda ukasoma Waebrania 2:14-15 anasema yeye naye, yani Kristo, alishiriki damu na nyama kama watoto, na ili kwa njia ya mauti apate kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini? Nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Ibilisi ameharibiwa, nguvu za mauti alizokuwa nazo zimeharibiwa. Na kwa maana hiyo sasa, kwa kuwa tuko ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba sisi tuko huru. Kwa hiyo ujasiri wangu sio tu katika mamlaka, nguvu na uwezo wa Kristo, lakini pia ujasiri wangu katika kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Kwa wale mnaosumbuliwa na dhambi, ujumbe wangu kwenu ni ndugu, acha kusumbua watumishi wakusaidia kuomba ili uweze kuacha dhambi. Una uwezo wa kushinda dhambi wakati wowote utakapoamua. Shida ni kwamba sasa hivi unaifurahia. Kama hauamini, tazama Warumi 6:14 hadi 18. Sasa nachotaka kusema ni kusoma Warumi 6:14 hadi 18, Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba sisi tumewekwa huru kutoka katika dhambi. Mkristo sio mtumwa wa dhambi. Mkristo yuko huru kutoka katika dhambi. Kwa hiyo dhambi yoyote ambayo unaifanya sio kwa sababu ibilisi anakupelekesha, ni kwa sababu umetaka kuifanya. Na wakati wowote utakapoamua kuiacha, utaiacha. Kwa Ondoa hii dhana kichwani ya kusingizia kwamba unajua ni ibilisi ananisukuma, ibilisi ananisukuma, ibilisi ananisukuma. Ibilisi hawezi kusukuma kwa sababu wewe sio mtumwa wa dhambi. Watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, wao ndo bado watumwa wa dhambi. Lakini wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni mtumwa wa haki na wala sio mtumwa wa dhambi. Wewe umeifia dhambi na uhai kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo unaweza kuacha wakati wowote utakapotaka kuacha. Kwa hiyo rafiki, ngao ya imani inatupa ulinzi dhidi ya mashambulizi ya adui katika nyanja mbalimbali za maisha yetu. Kwa hiyo nataka tuangalie maeneo matatu kama mifano ya jinsi ya kutumia ngao ya imani na kushinda mishale au mawazo ya shetani. Kwa hiyo sasa kumbuka kitu kimoja. Ni muhimu rafiki ukaelewa kwamba kilichotutumbukiza sisi binadamu katika dhambi na utumwa wa shetani na utumwa wa mauti, utumwa wa dhambi, mauti na shetani ni Adamu. Uasi wa Adamu ndio uliotutumbukiza sisi binadamu tukaingia katika utumwa wa dhambi, utumwa wa mauti na utumwa wa shetani. Na kwa maana hiyo Yesu Kristo anakuja anaondoa hiyo dhambi iliyoletwa na Adamu. Kumbuka Warumi 5:12 inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna wakati dhambi ilikuwa haipo ulimwenguni. Na zingatia Warumi 5:12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Hajasema dhambi ziliingia, dhambi iliingia, akimaanisha dhambi ni moja. Na ndio maana ukisoma kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29 inazungumzia habari ya Yohana Mbatizaji. Sasa siku ya pili yake Yohana Mbatizaji anamwona Yesu Kristo anakuja. Anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Sasa Biblia yako ya SUV anasema aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ukisoma kwenye Neno na kwenye Biblia ya Habari Njema anasema aiondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo unaona dhambi iliyoingizwa ulimwenguni iliingizwa na mwanadamu Adamu, na hiyo dhambi ni moja. Na dhambi iliondolewa hapo ulimwenguni na mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, na hiyo dhambi ni moja. Kwa hiyo ni muhimu ukalielewa hilo rafiki, kwamba Adamu aliingiza dhambi hapa. Alivyoingiza dhambi, maana yake ikafungua mlango. Sio tu kwamba sisi tukawa ni watumwa wa shetani, tukawa ni watumwa wa dhambi na watumwa wa mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo anapokuja anatuweka huru, anaiondoa dhambi, na anavyoiondoa dhambi anatufanya sisi tunakuwa nini? Watumwa wa haki, watumwa wa Mungu. Ungeweza ukazungumza namna hiyo, sio kama unanielewa rafiki. Lakini pia na nini? Na watumwa wa uzima. Kwa lugha nyingine, badala ya dhambi mauti kutenda kazi chini ya uongozi wa Ibilisi, tunakuwa na uzima pamoja na haki kutenda kazi, ama uzima pamoja na haki kutenda kazi chini ya uongozi wa Mungu. Kwa lugha nyingine tunakuwa tumehama kambi. Ndio maana Wakolosai 1:12, actually 12, 13, 12 anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea urithi, sehemu ya urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. 13 anasema naye alituokoa na kutuhamisha kutoka katika nguvu za giza, ama kutoka katika mamlaka ya giza, ama kutoka katika mamlaka ya shetani, na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yani katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba dhambi ya Adamu ilitufanya. Sasa Kristo anapokuja, kwa kuwa kuna mabadiliko yametokea, hayo mabadiliko yaliyotokea ndio yanatakiwa yaanze kunini? Yatupe msingi wetu katika Kristo. Maana yake nini? Kwamba imani yangu kwa Yesu Kristo sio tu kwa sababu ana mamlaka, ana nguvu na uwezo, lakini imani yangu kwa Yesu Kristo ni kwa sababu ya kile ambacho amekifanya, kwamba ameniokoa, amenihamisha kutoka katika mamlaka ya Ibilisi. Nimetoka chini ya utumwa wa Ibilisi, nimetoka chini ya utumwa wa dhambi, nimetoka chini ya utumwa wa mauti, na nimeingizwa katika ufalme wa Mungu. Na kwa maana sasa hivi niko chini ya haki, niko chini ya uzima, niko chini ya Mungu. Kwa lugha nyingine, maisha yangu sasa hivi yamejaa haki, yamejaa uzima na yamejaa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Kwa hayo ndo maisha ambayo tumeitiwa rafiki. Maisha ambayo tunatakiwa kutembea nayo, kunenda nayo, kukaa nayo, kufurahia, kufanya nini? Kwamba sijui nisemeje, niseme hivi kwamba kumbuka, Ibilisi akija kukujaribu sana sana anakuja kujaribu imani yako. Ndivyo Yakobo 1:2 inavyotueleza, lakini ndivyo Bwana Yesu pia aliomba kuhusu Petro. Kusoma kwenye Luka 22 mstari wa 31 hadi 32, Bwana Yesu anasema, Simoni, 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 Ibilisi ameomba kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isishindwe, ama imani yako isitindike. Kwa hiyo siku zote Ibilisi ana target, analenga imani yako.
Hana shida na kitu kingine. Na tunavyozungumzia imani yako, maana yake ni imani yako kwa Yesu Kristo, imani yako katika Yesu Kristo, sio kwenye kitu kingine chochote. Sio imani ya wewe kupata nyumba, kupata gari, kupata kazi, kupata kodi ya nyumba. No, imani yako kwa Yesu Kristo, kwamba hicho ndicho ambacho anakilenga. Sasa imani yako kwa Yesu Kristo inafanya nini? Imani yako kwa Yesu Kristo maana yake inafungua mlango. Sio tu kwamba imekupa wokovu, inakupa uponyaji, inakupa kufunguliwa, inakupa kupata muujiza, inakupa kupata mahitaji yako yote. Sasa yako mengi ya kuzungumza hapa, lakini muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama